Sasa bwana mjomba, natakiwa mkabidhi holibegi hapo. Unajua kuna vifaa ambavyo vinaweza kumsaidia kwenye huu mtihani kidogo na upitia.
Hizi zana ni kwa ajili yake. Sasa bwana, chukua kwanza mzigo.
Ah, hiyo mzigo.
Humo ndo kuna kila kitu kabisa.
Kila kitu kipo humo.
Yaani wewe utakapoenda ukijumlisha na yale mazoezi ambayo uliyafanya, hawezi kukusumbua tena.
Kweli huu mzigo uko full.
Zana zote zimejipanga hapo.
Lakini kuna haja kweli ya kwenda nao mzigo?
Au lazima uende nao kwa sababu unaweza ukaenda kule mambo yakawa tofauti, ila ukiwa nao hapa haliwezi kutokea jambo baya.
Kweli?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kama kinga ziada hii.
Huu mzigo ni muhimu sana. Mimi mwenyewe umenisaidia sana huu mzigo.
Nilikuwa naona hakuna haja. Au wewe unasemaje?
Ah, mzigo ni muhimu sana.
Muhimu. Ah. Kwa hiyo tutaonana.
Ah, wewe tuache kwanza kidogo.
Kama vipi?
Haina kweli mjomba.
Ndani ya saa moja nitakuwa nimerudi.
Yeah.
Utakapoona muda umezidi sasa, tutaangalia mazingira ya kuja pia.
Ah, poa poa.
Hiyo haina shida.
Baridi baridi.
Babu wewe. Nilisema huu mzigo wangu. Kwisha habari yako huko.
Dogo Mkuda, Dogo Mkuda. Wa Mkuda, Mkuda. Ah, ule akaenda wapi? Au kaenda kwenye asali zake? Ah. Ngoja nimwahi kwenye asali zake. Tena ngoja nipite shortcut hapa. Mbona sikia kama harufu ya mzoga hapa? Mkuda! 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 Mkuda, amka basi. Mkuda! Mkuda! Begi langu kwa imeshaibiwa. Acha nani hao watanitambua? Sasa hivi hawa watu hawako mbali.
Ule unampigia karibia mara 10 simu apokei. Unaona bwana? Kwa takuwa na wasiwasi naye, huu mzigo utakuwa inawezekana unautorosha.
Ni kweli.
Unaona bwana? Sababu tumewapa miezi 6 mzigo tuupate, lakini mpaka saa hizi mimi nampigia hapokei simu.
Sasa hapo kwa mzigo anataka utoroshe.
Eh, Tutakuwa na mashaka nao.
Eh.
Sababu huo mzigo niwaambia kwamba tukutane kambini. Mpaka saa hizi bado hajatokezea.
Sasa hapo itakuwa anataka utoroshe huo mzigo.
Kwa hapo sasa tufanyeje?
Twende Eh.
Twende kwake. Basi sawa.
Tatu.
Kwa natafuta yule jamaa nipe kazi kwake ndo hapa. Unaona bwana? Eh. Ndo hapa nyumba yake hii hapa.
Odi.
Eh.
Karibu.
Eh.
Karibu.
Vipi?
Safi.
Safi. Kama kawaida. Sasa tuna shida na nani na Tege. Tumepata? Eh.
Ah, yupo ameelekea Dodoma.
Ameenda na nini?
Ameenda na basi.
Eh, I say. Kwa hapo. Ngoja kwa namba yake ya simu.
Hapana, hajaniachia.
Kwa mimi Dodoma. Ah. Oa. Ingia ndani dogo. Kisha.
Oa mzigo huko.
Uwa kabisa.
Wa kwangu.
Hapana, huu ni mzigo wangu.
Wa kwangu.
Dili na yeye. Malizana na huyu. Dili na.
Wakuja.
Piga wewe, pige. Oh, malizana na huyu hapo. Mimi naelekea Mwanza. Oh, lango.
Eh.
Vipi umefanikisha?
Nimefanikisha, lakini kuna mmoja ameondoka na begi huku. Yeye huyu wetu.
Sasa, huu una uhakika ni mzigo wako?
Mzigo wangu kabisa.
Kuna nini? Huu kuna nini?
Kuna mzigo mzito wa pesa.
Utakuwa umevurugwa huu. Uso ni watu.
Ni wetu.
Sasa uso mzigo wenu.
Wa kwetu kabisa.
Uso mzigo wenu. Huu ni mzigo wangu.
Mzigo wako?
Eh. Huu ni mzigo wangu kabisa.
Kama mzigo ni wa chukua mzigo tuondoke.
Sasa mimi Mimi nilikuwa
Kwa vyovyote vile mzigo unarudi.
Huu ni mzigo wangu mimi. Wakati nilikuwa nikafanya treni pale bro.
Bro, acha utani bro.
Mnanicheleweshea
Bro, acha utani bro. Utapigika bro.
Oa, unasemaje? Unasemaje?
Bro.
Unasemaje?
Huu ni mzigo wako.
Mzigo ni wa kwangu.
Wetu
Wa kwangu.
Wa kwetu.
Huu ni wa kwangu. Haya. Sasa huu mzigo nataka nirushe pale. Wenye nguvu auendee.
Mzigo ni wetu. Mjomba vipi?
Unataka kushindana na mimi watoto wadogo? Eh?
Mjomba.
Eh.
Mzito.
Mjomba, inuka mjomba. Kimbia na begi. Mjomba inuka basi tuondoke.
Mzigo wangu kutoka. Lazima tupambane.
Bado nataka.
Nataka kupambana na wewe.
Bado nataka.
Nataka.
Hiyo haijakuingia.
Haijaingia.
Kabisa.
Hai. Unataka kushindana na mimi? Eh? Wewe bado mtoto mdogo kwangu.
Huwezi ukanikimbia kivyovyote.
Na ukutana umenifuata.
Nimekufuata. Huwezi kuondoka na mzigo wangu.
Lazima leo nikuue. Utakwisha. Utakwisha. Eh. Unataka kupambana na mimi? Mpaka treni imeniacha. Mpaka treni imeniacha.
Lazima ikuache kwa nini?
Lazima niende South.
Uende na mzigo watu.
Huu ni mzigo wangu.
Mzigo wa kwangu.